Asitawale kama ako above the law. Ruto ako chini, ako huko chini. Hata mafi yake haijafika Sewage. Haijafika Sewage. Iwa na Safaricom angao ni bora zaidi. Tukitembea zaidi ya kilomita 100 kutafuta. Enyi vijana barubaru, jiepushe na mapenzi kiholela, msikutane kaburini. Heshimu kazi yako, usiheshimu deti. Mbali. Ay, si mimi siwezi kamilisha kwa ajili ya wizi sasa kwa mitaa.
What's up people? Leo tuko ndani ya Eldoret na leo tuko na msanii mmoja hatari. Kumbuka ni ndani ya Wazito T 254 TV na KUT Online TV. Kwa majina yako unaweza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Kimani. Mimi ni msanii sasa.
Wewe ni msanii.
Lakini ile kitu inasumbua sasa, kuna wasanii wanatunga mambo mazuri, wanatunga Skiza tune inakuwa kwenye vyombo vya habari. Lakini kama mimi ni msanii, lakini mimi ni mtu mdogo sana, uzito mdogo, lakini nimetunga mashairi mingi zaidi. Lakini mbona mimi nikitunga shairi iwezi kuwa kama Skiza tune? Kwa sababu nimetunga Skiza tune ya kampuni ya Safaricom, kisha nimetunga Skiza tune ya janga la ukimwi, na kisha nimetunga Skiza tune ya janga la corona. Na mimi ni msanii huwa natunga mashairi zaidi, kwa sababu mimi naitwa DJ Kim. Kwa sababu hilo kitu nilikuwa nataka Safaricom waniokoe na kitu kimoja, kwa sababu nimetunga Skiza tune yao, wakubali iwe Skiza tune ya kitaifa, na hiyo Skiza tune ya Safaricom nitaicheza sasa hivi. Ukiwa na Safaricom angao ni bora zaidi, tukitembea zaidi ya kilomita 100 kutafuta mawasiliano, lakini Safaricom ulikuja kurahisisha mawasiliano yako, imezambaa mijini, mashambani, hata kuna mashinani. Ukiwa na Safaricom angao ni bora zaidi. Kwa upande wa sarafu, Safaricom hawajabaki nyuma. Umefungua idara ya kutoa pesa na kuhifadhi pesa. M-Pesa kipenzi changu, sitakuacha daima. Ukiwa na Safaricom angao ni bora zaidi. Kwa upande wa elimu, Safaricom hawajabaki nyuma. Umenufaisha mashule mengi, kuwapa maji na kutoa.
Asante sana. Umesema hiyo ni Skiza tune yako umetoa ya Safaricom.
Ya Safaricom, lakini kikamilisha Safaricom wataiba.
Na mulika mzee moja anakimbia kwa mvua.
Lakini ikamilisha hiyo Skiza tune ya kampuni ya Safaricom wataiba, kwa sababu mimi ni msanii naitwa DJ Kim na nimetunga shairi kuhusiana na janga la ukimwi.
Mulika mzee moja anakimbia mvua, anachukua unga moja.
Niwachezee shairi ya janga la ukimwi.
Itakuwa vizuri ukituchezea.
Shairi ya janga. Enyi vijana barubaru, jiepushe na mapenzi kiholela, msikutane kaburini. Heshimu kazi yako, usiheshimu deti, deti yatuua. Vijana wabaki, vijana wetu wametuacha kwa ajili ya ukimwi, watoto wetu wametuacha kwa ajili ya ukimwi. Jiepushe na mapenzi kiholela, msikutane kaburini. Ukikutana kaburini, mwacha watoto wakangie.
Enyewe ni msanii bomba. Na umesema unataka Kenya kutambue.
Na ile kitu nimetaka kwa sababu hii Safaricom nimetunga tunzo lao na ndio siku ikamilisha, lakini huwa wanatuwekea kwa simu zetu Skiza tune, lakini sisi huwa tunasikia wenye watunga hii Skiza tune ni kutoka Nairobi, lakini hapa Eldoret mtaani kuna wasanii wenza tunga Skiza tune, na niko na Skiza tune ya kampuni ya Safaricom Act. Nimetunga Skiza tune ya kampuni ya Safaricom, na mimi ni msanii kwa sababu ni vile kulikuwa na janga la corona, nikatunga shairi ya janga la corona, kisha nikatunga shairi ya janga ukimwi. Lakini kuna shairi sikuwa nimecheza, shairi ya janga ya corona. Ishi kubatisa corona toka wapi? Kilio duniani. Ewe Mwenyezi Mungu tuokoe kama Yona Nineve. Ewe corona wakuja kwa maisha dunia, wataua wadogo kwa kubwa, tufae barakwa, tukae mbali. Ai, si mimi siwezi kamilisha kwa ajili ya wizi sasa kwa mitambo tu.
Yaani ukuwe na tunakutakia kila la heri. Unaweza ambiaje serikali ya Kenya ambayo inakuona na inakusikiza kwa sasa?
Sasa ile kitu naweza kuambia serikali ya Kenya, William Ruto, ile uzito alikuwa nayo William Ruto ajue Moi ndiye amleta pale, Rais Moi, mstaafu Moi. Na Moi wakati wakiongoza Kenya alikuwa above the law, lakini katiba ilibadilishwa. Kwa hivyo Ruto asitumie katiba ya Moi kwa sababu Moi alikuwa above the law, lakini Ruto katiba ilibadilishwa na Kibaki. Kwa hivyo afuate sheria wananchi sasa, na kwa uzito zaidi. Ruto kuna kitu moja amefanya, amedharau Gen Z, vijana wadogo sasa, na kila mtu atafuta chenye watoto wake watakula, sio vizazi vya kesho. Lakini Ruto kile kitu anafanya ni makosa moja. Ruto asikize hii vijana, asikize hii vijana, kwa sababu vijana ndio wako na kura mingi. Ruto akiambiwa saa hii achaguliwe na wazee na vijana, Ruto atalala nje. Asikize vijana kwa sababu vijana ndio wako na kura mingi. Na Ruto vijana wako asilimia 60 na wazee ni asilimia 20. Kwa hivyo Ruto asijidai ati Kenya ni yake. Anasema, unajua kuna siku moja nisikia Ruto akiongea akisema mimi am the commander in chief, na viongozi wote kama Kibaki alipita hakusema mimi ni commander in chief. Uhuru Kenyatta akapita hakusema mimi ni commander in chief. Haya, angalia hii mtu naitwa Moi. Moi alipita hakusema ni commander in chief, lakini mbona Ruto anasema mimi ndio commander in chief? Anajenga manyumba ovyo ovyo, hata mimi ni commander in chief. Yaani mimi nikisema kitu inaenda. Si akute Uhuru amuulize, mbona wewe hukusema mimi ni commander in chief na mimi nasema mimi ni commander in chief. Kwa hivyo Ruto akae akijua hii Kenya sio yake, na saa hii hatumii sheria si ako above the law. Mwenye alikuwa above the law ni Moi na Kenyatta, lakini Kibaki na Ruto na Uhuru wako under the law. Kwa hivyo Ruto asitawale kama ako above the law. Ruto ako chini, ako huko chini, hata mafi yake haijafika sewage, haijafika sewage. Ruto awe ako under the law, kwa sababu sisi wa Kenya hakuna haja Ruto tudanganye. Hata ikiwa kuna shairi moja nitungia Ruto akiingia kwenye uongozi, kwa sababu niona Ruto kama ni mtu mzuri, nikamtungia shairi.
Labda kama unaweza tuimbie hiyo shairi.
Acha nitauimbia hiyo shairi. Eh? UDA chama chetu, UDA chama chetu, William Ruto kiongozi wetu. Twajua tukuchagua William Ruto utaboresha uchumi, vijana wapate ajira. Sasa hiyo shairi nilikuwa nimetungia William Ruto, lakini kuhusiana na majambo anafanya William Ruto haiegemei na taifa ya Kenya sasa. Lakini kitu ya muhimu zaidi nikiambia William Ruto aelewane na Gen Z kwa sababu ndio vijana na ndio vizazi wa kesho sasa.
Asante sana, asante sana kwa time yako.
Sasa
Asante sana kwa wakati wako.
Na mimi naitwa kwa majina mimi naitwa John Kimani. Mimi ni msanii sasa. Mimi ni mkaaji na mimi ni mkaaji wa Eldoret na mimi ni msanii anaongoza sasa. Na lakini ningeuliza swali moja William Ruto ajaribu kusaidia wasanii wainuke sasa, ndio hata wakifanya usanii wao wanapata kujiinua kimaisha sasa.
Asante, asante, asante.
Asante ishara Masaraeri tuamukwane zaidi.
Asante.
Poa poa zaidi.